Ebana, karibu tena Ndoto Marekani TV pamoja na Hussein Kubwa. Kama kawaida tunapatikana Ohio, Cleveland, Marekani hapa, au sio? Leo nakuja niwaachane vijana wa Kiafrika au wa Kikongomani ambao wanaishi hapa Marekani. Unajua hawa majamaa wana complain sana kuhusiana na madada zetu, eti wameharibika, wameanza kuvaa nguo fupi, hawastahili hizo hela ambazo tunawaoa. Mambo ni mengi sana, makeup, wamekuwa wavivu. Ni kweli hiyo sio mbaya, lakini ukiangalia watu ambao wanafanya vitu vibaya hapa Marekani ni sisi vijana, yani watu ambao wanaingia kwenye maajali ambayo hayaeleweki kwa sababu ya kwenda masteti ni sisi watu ambao tunauawa, yani vifo vya kutatanisha ambavyo vimetokea kwa sisi wa Afrika hapa Marekani ni sisi vijana, watu ambao wanakimbia familia zao, yani mtu anatoka anaenda sehemu anaishi mbali kabisa na familia yake kusema labda majukumu yamemshinda. Wengine wanaenda tu kwa kusema hii ni Marekani hivi na hivi, wengine wameanza kukunywa bangi, wengine wanakunywa pombe, wengine hivyo hivyo wameshaanza kununua hata magani. Unaona mtu anakaa na gani kama mtu wa huku kabisa, na anasema na yeye anafanya kukaa na hiyo gani kwa sababu ya protection. Mimi nafikiri swala la ninyi walaumu wasichana, ambapo tunajua mwanamke anaweza akavaa nguo fupi, mwanamke anaweza akawa mvivu, lakini mwanamke akipenda akijishauri mwenyewe anaweza akabadilika. Lakini kwa hayo mambo ambayo vijana wetu ambao wanafanya wa Kikongomani hasa hasa, mimi nagusia Wakongomani hasa hasa kwa sababu mimi ni Mkongomani. Kwa hiyo mambo wanayoyafanya mimi nafikiri ni mambo magumu sana. Watu wanajiingiza kwenye makamini na mambo ambayo hawaelewi kabisa, wanaopatikana huko mitaani kushikwa na polisi, kesi kali kali kabisa, wengine wamefungwa, wengine wana matatizo, yani matatizo ni mengi, alafu tunawalaumu watoto wa kike wametufungisha hivi na hivi. Labda ni tabia zetu ambazo sisi tunakuja kuzionesha huku Marekani na tunajisahau, hatuna chochote ambacho tunachokifanya. Ni kujenga nyumbani hatujengi, ni kununua vitu vya maana hatununui, ni kupanga maisha yetu wenyewe hatupangi. Na mimi nimo, lakini mimi kwa hizo tabia ambazo nimetaja hapo kuna baadhi simo, kwa sababu mimi najua ninachokifanya na najielewa. Nafikiri umenielewa. Kwa wewe kijana ambaye utakuwa unapenda maisha yako yawe mazuri hapa Marekani, ujipange, ukae kama vile kijana anavyokaaga, ujiheshimu, wakati mwingine uingie hata kanisani. So nafikiri utakuwa na kitu ambacho umejifunza kama we ni mwelewa, lakini kama we sio mwelewa utafikiri mimi nasema labda nakujaji katika maisha yako, lakini mimi ni media kama tunavyojua na washauri na mambo mengi ambayo yanapitikana hapa Marekani, ili kesho kutwa mje mfanye mambo mazuri. Ulikuwa na mimi Hussein Kubwa, usisahau kusubscribe channel hii kwa sababu kwenye channel hii utapata info kamili kabisa ambazo ni za Afrika ambazo zipo live zinapatikana hapa USA. Asante sana.